Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza tu kupata zile update zetu za mastaa wetu wote wa hapa Afrika, lakini pia tusisahau worldwide. Unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu bwana ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ili uweze kupata zile notification zote zinazoendelea. Lakini pia ukumbuke upo na mimi mtangazaji wako Miss Kibdei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea wanasemaga udambu udamu, yani udambu udambu ule wote ambao utakufanya wewe ujisikie upo vyema kabisa. Lakini pia ukumbuke nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea yale mambo ambayo yatakufanya wewe ujisikie kama vile upo dunia nyingine. Lakini pia ukumbuke ili uweze kupata maudambu udambu hayo, unachotakiwa bwana ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Hivyo basi nataka nikuletee update inahusiana na yule msanii kutoka pande zile za huyu mdada ama huyu msanii huyu mrembo anatokea pande za Uganda, lakini kwa sasa hivi bwana yupo kule South Africa. South Africa hiyo bwana, mwanadada huyo tushamjua, anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady leo amekuja na nini? Zari bwana leo amekuja na ameweza kufunguka mambo mengi sana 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 kuhusiana na yeye pamoja na mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini pia Zari ameweza kusema ya kwamba mambo mengi yamesemekana sana, mambo mengi yametrendi, hasa pale yeye tu alipodondoka hapa Tanzania kuja kwa mzazi mwenzake kumletea watoto. Mambo mengi yalisemwa, watu wengi walisema, mwisho siku naye alikosa ustahimilifu, hatimaye aliweza kuwajibu baadhi ya watu Lakini pia tukumbuke ya kwamba mambo yalikuwa ni mengi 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 sana. Lakini pia mwanadada huyu ameweza kufunguka na kusema ya kwamba yeye na mzazi mwenzake hawana mahusiano yoyote yale ya kimapenzi, bali kwa sasa hivi ni wazazi ambao wanaelewana kutokana na watoto wao, sababu siku zote tunaambiwa familia yenye amani ni ile familia ambayo inathamini upendo. Na ndio maana wawili hawa kwa sasa hivi wameamua kuwa pamoja kwa sababu ya watoto wao. Hivyo yale maneno yote yanayoendelea endelea, yale mambo ambayo yanaendelea kutrend ya kwamba Zari na Mondi wamerudiana, mara Zari na Diamond hivi. Zari ameamua kufunguka na kuweza kukanusha kauli hiyo ya kusema ya kwamba yeye na Diamond hawapo katika mahusiano ya kimapenzi, bali wapo katika mahusiano ya malezi ya watoto wao, wawe katika malezi bora ambayo yatawafanya watoto wao wawe na furaha, wawe na amani na upendo katika familia, katika wazazi wao wote wawili. Hayo ni maneno yake Zari bwana, ameweza kufunguka na kuweza kutoa ukimya wote ambao ulikuwa unaendelea, skendo zote zilikuwa zinaendelea juu yake yeye na Diamond. So kama alivyosema mwanadada Zari kuhusiana na mahusiano yake yeye na Diamond ya kwamba mahusiano yao wao ni kwa sababu ya watoto, bali si mahusiano ya kimapenzi kama watu walivyokuwa wanafikiria hapo awali. Na kitu hicho bwana kilimfanya Zari asiweze kukaa kimya na kuweza kufunguka kuhusiana na yeye pamoja na watoto wake pamoja na huyo mzazi mwenza wake ambaye ni Diamond, kwa sababu watu wengi walizungumza mengi sana tu baada ya kumuona Zari amekuja Tanzania. Wengi walisema kwamba Diamond ndio tayari na Zari washarudiana, wengi walisema hivi, lakini Zari bwana ameamua kuvunja ukimya na kusema kwamba mahusiano yake yeye na Diamond ni kwa sababu ya kuwalea watoto wao ama kuwafanya watoto wao waweze kuwa na furaha tena, kwa sababu siku zote familia yenye amani ni ile ambayo inabezi pande zote mbili, kwa baba na kwa mama. Hivyo kitendo hicho ndio kilichomfanya Zari na Diamond waweze kurudiana, kuwa pamoja, lakini si kimapenzi kama watu wanavyofikiria ya kwamba Diamond na Zari ni wapenzi tena. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari, ujio wake yeye na watoto wake Tanzania, ujio huo ulimfanya yeye kuja Tanzania. Sababu ilomfanya yeye ni kutokana na watoto wake kumisi sana baba yao, usumbufu waliokuwa wanampa mama yao, wanamlilia baba mara hivi. Hicho ndio kitu ambacho kilimfanya yeye Zari aweze kuja Tanzania kwa ajili ya kuwaleta watoto hao kwa baba yao, kwa sababu siku zote unaambiwa mtoto akililia wembe mpe ili aukate. Hiyo basi Zari akaamua kuwapa watoto wao au kumpa mtoto wake ama watoto wake wembe ili waweze kuwakata, lakini wembe huo bwana hawakujikata, bali uliwafanya waweze kuwa na furaha tele tele tu baada ya kumuona baba yao. Hivyo basi mambo hayo yalimfanya Zari aweze kuwa na furaha tena na hatimaye kuondoa migongano yote ili na wazazi mwenzake na kuwafanya wawe pamoja tena na kuweza kuwalea watoto wao katika mazingira mazuri mazuri ya baba na mama kuwa kwa pamoja, lakini si kimapenzi kama watu wanavyosema. Hivyo basi kama inavyosemekana ya kwamba mtoto Naseeb Junior anampenda sana baba yake kuliko kitu kingine chochote, lakini ndio hivyo, haina jinsi. Naseeb Junior mtoto atabaki kuwa na huzuni, lakini ndio hivyo, mama amekomaa ya kwamba sasa hivi anapambana na muziki wake, hivyo hatarajii kurudi kwa Diamond. Hivyo mtoto aendelee tu kuwa na huzuni, ila mwisho wa siku mambo yatakuwa bie. Hivyo basi mtoto huyo ndo kama hivyo inavyoonekana ya kwamba anaonekana hayupo na furaha na huzuni, kwa sababu yeye anampenda sana baba yake, lakini ndo hivyo, haina jinsi, kwa sababu mama yake kwa sasa hivi hatarajii kurudi kwa baba yake, na kitendo hicho kinamfanya mtoto anazidi kuwa ananyongea nyongea, mtoto hana furaha, anaonekana hivi kwa sababu ya upendo wake juu ya baba yake. Na mama yake kwa sasa hivi kama anavyosema Bi Tanasha ya kwamba hatarajii kurudi kwa Diamond kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ana struggle sana kufanya muziki wake unazidi kuwa juu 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 zaidi, kwa sababu mashabiki zake wanatarajia vitu vingi sana kwake. Hivyo basi kama alivyosema Bi Tanasha ya kwamba si kwamba hampendi Diamond, anampenda, lakini kwa hivi sasa hawezi kurudi kwa Diamond wala hatarajii kurudi kwa Diamond kwa sababu ana sababu zake binafsi za kumfanya yeye asirudi kwa Diamond. Na sababu mojawapo ambayo Bi Tanasha ambaye anasisitiza ya kwamba yeye hawezi kurudi kwa Diamond kwa sababu sasa hivi watu wengi wanamtazama yeye kwa jicho la pili kutokana na safari yake hii ya muziki, na watu hao hao ndio waliomfanya sasa hivi Tanasha anazidi kuwa na jina. Hivyo basi anahitaji kuprove ama anahitaji kuwaprovia watu kwamba Tanasha yes anaweza. Hivyo basi yeye kwa sasa hivi hawezi kufikiria sana kuhusu mapenzi, bali anafikiria kuhusu kazi yake sana sana sana, na anafikiria na ni jinsi gani ataifanya kazi yake izidi kuwa juu zaidi, ama safari yake izidi kupagawisha watu kuliko kitu kingine chochote. Hivyo basi tunaona kwa hivi sasa mwanadada huyu ni mwanadada ambaye anaweza kusema mambo mengi mengi sana kuhusiana na mwenza wake, lakini kwa hivi sasa hana jinsi na inabidi akaushe. So mtazamaji wangu, unachotakiwa hapo ni kudrop comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu ili wa kwanza kujipatia zile update zote za mastaa wote hapa Afrika ambazo mie ni Skipzei nitakuletea kutokana na vitu vyote vitakavyo trend katika mitandao yetu hii. Lakini pia usisahau kuandika maoni ambayo yatatufanya sie tuzidi kuongeza bidii zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia usisahau matusi hayafai jamani.